Warejani mwanafamilia wa michezo na mwanafamilia wa Sports Media, karibu. Kama ndo mara ya kwanza unaingia kabisa katika channel hii, nikukumbushe tu kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo ambazo tutaweza kuzitoa hapa. Bana, hivi juzi tuliweza kuwashuhudia mabingwa watetezi wa nchini Tanzania Dar es Salaam Young Africans wakimtambulisha kocha wao mpya kutokea kule nchini Ujerumani akijulikana kwa jina la Sead Ramovic, ambaye alikuja kuchukua mikoba ya Argentina mwalimu Miguel Gamondi ambaye yeye waliachana naye Ijumaa mchana. Sead ambaye amekuja Young Africans baada ya kuachana na TS Galaxy ya kule nchini Afrika ya Kusini wiki moja tu ambayo iliweza kumalizika. Kocha huyu ambaye aliweza kujiuzuru katika kikosi hicho cha TS Galaxy baada tu ya kupata sare ya 1-1 ikiwa ni mechi 6 mfululizo bila yeye kuweza kupata ushindi katika ligi kuu msimu huo. Sasa moja jambo ambalo watu wengi wanajiuliza sana ni nini ambacho kimeweza kumngoa kocha huyo kutoka katika timu hiyo ambayo hajaweza kupata ushindi wowote na kuja kutua katika mitaa ya Jangwani. Kupitia moja ya mahojiano ambayo aliweza kuyafanya kocha huyo na gazeti la iDiski Times la huko nchini Afrika Kusini, Ramovic aliweka wazi kwamba anataka makombe na haoni uelekeo wa kuyapata akiwa na kikosi cha TS Galaxy, na hii ni kutokana na namna ambavyo mambo yanakwenda. Nukuu ya kile ambacho aliweza kukizungumza: nazingatia njia inayolingana na malengo na matarajio yangu kama kocha. Klabu hii inaendesha shughuli zake kwa kutegemea mauzo ya wachezaji kujikimu. Imenipa mengi, lakini tamaa yangu ya kushindania mataji kwenye viwango vya juu zaidi inahitaji mwelekeo tofauti, mahali ambapo kuna utulivu wa kifedha na kuweza kufanikisha hilo. Nina njaa mafanikio, ari na kujituma kupindukia, kushindana kwa kiwango cha juu zaidi, na nimejidhatiti kuona wapi shauku yangu inaweza kunifikisha. Mwisho wa kunukuu. Bana, hiyo ni sehemu ya mahojiano ambayo aliweza kuyafanya kocha huyo na moja ya gazeti ambayo nimeweza kukutajia kule nchini Afrika Kusini, na ili kidhihirisha rasmi ya kuwa nini ambacho kiliweza kumuondoa kocha huyo huko nchini Afrika Kusini na kutua katika mitaa ya Jangwani, kwani malengo yake kama kocha ni kuona anapata timu ambayo itampa mwelekeo ya yeye kuweza kupata makombe na mataji, lakini kwa klabu ambayo alikuwa nayo hakuona dalili hizo, na kwa maana hiyo inamaanisha kuwa amekuja katika kikosi cha Young Africans kwa kuzingatia mambo hayo na anauona uelekeo wa timu hiyo kuweza kumpa hicho anachoweza kukihitaji. Bana, ni hilo tu kutokea Office Sports Media hapa, nimeona nikwambie. Kwa story nyingine nyingi zaidi za kimichezo kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.